Acha niwaletee Gavana Lonyangapuo.
Ati mtoto round. Hujui ati huoni tumbo na.
Pokot Leadership Forum. Hiyo ni kitu gani by the way? Kama hiyo kitu iko, muulize kabla mchaipisha huko mbele. Si ndio? Inaongezwa na kijana nilimpa yeye kuwa alitaka kuwa kwa MCA yangu Lelen Ward. Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi. Malmaluas. Hana kazi, hana kazi. Sasa nadanganya mimi ati yeye atakuwa MCA, akakuwa namba 5 ya KANU. Kwanza aliaibisha chama yangu mbaya sana. Wenye mko hapa, peleka ujumbe nyumbani. Nyinyi ni permanent neighbors. Hakuna mahali mtaenda, tuko pamoja na nyinyi bamba to bamba mpaka Yesu arudi. Kwa nini mnagonganishwa na sisi? Mnataka kabila gani mzuri kuliko sisi? Hakuna. Mnataka nini? Na mnataka kaunti gani safi kuliko yetu? Hakuna. Uliza driver huyu wa Eldoret, atawaambia hapa hata shilingi yake ikianguka inarokota na anapewa. Unless there's a new visitor who has just come, kazi yake ni kuona macho 10. Kila siku redio siasa, asubuhi siasa, saa 6 siasa, jioni siasa, na imechamuka Nairobi. Nataka nitangaze saa hii hapa, sisi watu ya West Pokot ni meticulous, tuna calculate. Kwanza inaongozwa na Professor Lonyangapuo, applied mathematician. Wewe umeleta nini West Pokot ndio ujilete mbele yetu? Kama hakuna, kaa na mama yako, usikuja hapa. Barabara yetu kuanzia Marich, Orua, Kainuk kwenda Lodwar ilikuwa ni mashimo, gari inaenda alafu inakaa chini na kupumzika na kusema ngoja. Sasa imekwisha. Nani ameunda? Uhuru Kenyatta, William Ruto. Huyu mzee Uhuru Kenyatta sijui kama anatumanga huyu, lakini huyu mwenyewe ndiye anakuja kila siku. Kwa hivyo nimeona, kuona ni kuamini. Nitatangaza kwa redio ya Kalia FM, North Rift FM, Kokwenja FM, iko ngine na hizo nini ngine? Lonyangapuo FM. Watangaze wapi? Hapa. Mfungue. Watu wanyamaze. Hakuna kaunti ina offer work kama si yetu. Kama governor yenu iko, mimi nafanya kazi kuliko hata CECs, and I'm not complaining na wa complain. Wewe mtu, wewe mwenye ulifukuzwa kwa ofisi na raia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka jana, ni nini na kuwasha? Ni nini na kuwasha yenye ulisahau, yenye hukufanya mwaka 4, mpaka hata umestuka na nimekaa tu mwaka moja? Inaonekana hata paine mimi naenda kumaliza mwaka 4 umekufa. Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama? Yes. Haijalishi wewe ni kabila gani na uko Kenya hii, especially in West Pokot hapa. Nataka mulambane na mupendane na jirani yako. Haijalishi wewe ni wa chama gani. Kwanza West Pokot hapa tuko na watu wanajiita KANU kama mimi, wengine Jubilee, sijui kama nani. Ati saa hii bado mnaringaringa na hiyo vitu, hiyo vitu iliisha. Tutakutana na hiyo mambo 2022. Kuna wachuruzi fulani wanaiba Probox. Ingawa kwa mwezi 2 saa hii sijasikia. Nilitoa ultimatum na nikatumia hii watu ya wanaitwa chokora, lakini siku hizi mnaitwaje? Pontao. Niliambia Pontao mnipe siri. Sasa vijana wanaandika mwizi saa 9, wana hawajui mimi nimelala usiku. Wanapiga simu, amuka bwana, tumemuona hapa. Alafu sasa tunaambia county commissioner na police commander na OCS na OCPD, iko rumors iko mtu mahali. But these guys don't eat him. Ingawa wasasieni iko wapi msichaita. Wacha nifundishe watu leo. Mimi ni mwalimu ya hesabu, mwalimu ya university. Hata Tabia ya kawaida lazima tufundishane. Kwa nini bunduki na risasi ya Republic of Kenya inatumiwa kuua Wakenya? Kwa nini? Kama mtu amefanya makosa, system ama tufunge judiciary, kwisha. Funga kwanza judiciary, Maranga kwenda kwenu, kila mtu enda. Ndio sasa tuwe na tabia ya wanyama ya porini.
Leo nyinyi pia watu ya West Pokot County na wenye wanatusikiza kwa redio, leo pia ishara kubwa ilifanyika hapa kwamba for the first time national government policies ambayo huwa inazinduliwa Nairobi kila mwaka tangu 1963 leo zimezinduliwa West Pokot hapa, na nitasoma ya kwanza. Ya kwanza inaitwa National Female Genital Fistula Strategic Framework Policy. Pale makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu. Now the first brain surgery successful unmentioned, and I'm going to mention sahi mpaka ni ringi hata sitoki hapa, was done in Kapenguria County Referral Hospital by our medical officers, by our doctors led by Dr. Karuri, the surgeon hapo. Na juzi tulienda Israel. We have benchmarked. Ukiona vile tumebadilisha Kapenguria hapa, we went 10 specialists to Israel and the Spirit of God came upon us and we came and started and we are dealing with health problems head on sahi, and things are changing.
Niseme ama nisiseme? Wanaanza vita hata na mimi badala ya kuja kuniuliza maswali, si ndio? Na alafu saa ile wanaanza vita yao, wanaingia media houses Nairobi na kununua kijana moja pesa sijui 1,000 ama 2,000. Saa ile unasikia Lonyangapuo ameingia EACC, tangaza ameshikwa. Alafu wanaweka pati mzuri Citizen walipogundua ni uongo, nasikia kijana amekuwa interdicted na alikamatwa na kijana out sababu ya ujinga. Sasa ile pesa hii wajinga yangu nitasema saa hii walipeana, hata ilienda sasa choo na imefuta mtu. Kaunti gani Kenya mzima ina host governors 11 kwa siku tatu? Iko wapi? West Pokot peke yake. Governors yote wanastuka, if this is the high standard of reception, we give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa. Ama ni sisi tu ama? Kwani mliona wageni hapa mwaka 4 ile, mwaka 5 ile ingine? Hata moja, hata Nanoka kupita, hata Kaemba kuenda. Na ni majirani. Hata Tolgosa ukanyaga, Chepoi tu ndio alikuja, halafu wote wakaenda nyumbani. Kudramatize. Lonyangapuo ameshikwa. Kumbe China hata uende kujipake rangi kwa China ya mtu mzito kama mimi. Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Yes. Nikitani hivi na niseme si wewe kuisha. Yes. Vile sasa mimi niko na karibu karibu niseme, lakini nasema ngoja kidogo. Wale wametupea security ya kutosha. Kwa hiyo trucks ni watu ya West Pokot. Kwa hivyo sisi tunangoja mbavu, mbavu. Wewe kaa na mguu, wengine waende na kichwa na ngozi na hooves na horns, lakini sisi mbavu. To wish you well, the people of Bungoma, and to say, although you are in Bungoma County, neighboring Uganda, you are still Kenyans. You are the same as us. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Alafu mwingine absentee, bibi yake iko ng'ambo, kila kitu iko ng'ambo. Nikaweka kama deputy kwa sababu nilisema you atalete neema ya Mungu area hii. Mtu mwenye ameinteract na wazungu. Wazungu atakuwa anakuja hapa tu ovyo ovyo. Win form 2. Win form 1. Hii mtu form 1 wewe.
Leteni hii nyama ndogo basi tushikane na hii. Letwe. So nimepeana appeal kwa CRA. Wakuje wafanye arithmetic ya dunia hii ingine iko juu. That's why inakatika tu kwa sababu iko karibu na heaven. Tupewe hesabu hiyo ndio tuweze kulisha na kuchunga hiyo watu ya wenyewe. Census, namba yetu ni ngapi? Tumekuwa watu ngapi ulimwengu baada ya mwaka 10? Na nilimuuliza swali kwa sababu record ambayo iko Kenya ni strange, very strange. The county ambayo iko na highest birth rate 8 years consecutive, ile watu kuzaa ni zaidi kwa mwaka 8, West Pokot. It is in the record. Sasa watu kama na sana, mimi akili yangu nasema namba iko basi wapi? Juu. Tena juu juu zaidi. Si ndio? Mzee Moi alikaa siasa from 1947. Lakini mzee alitangaza akasema siasa mbaya, maisha mbaya. Hata kwenda kupewa fimbo, ng'ombe yetu yote iko Uganda. Wiki ya kesho hata mchungaji yangu nilituma juzi Rongon akaenda kurelease Lomako. Sasa ile Lomako anakuja lazima apeane fimbo na aseme hii ng'ombe iko hivi, iko hivi, hivi, iko hivi. Huyu inapendanga kuwa mgonjwa, huyu anakuanga chakan. Ama chakan ile ng'ombe anapendanga kukula nyasi, sasa ile ng'ombe imeenda nyumbani, adui inaweza kula yeye. Heshima. Kwa hiyo kwa mpira.